Sasa sisi kama wanayanga lazima tuzungumze na tukubaliane hapa. Kwanza lazima tukubaliane kwamba hii mechi ni mechi ngumu, si ndio? Kwa sababu unakwenda kucheza na mtu ambaye na yeye pia akifungwa huwa anaumia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atatamani akaze aume meno ili na yeye aweze kutoka na matokeo. Lakini kitu kimoja wanachotakiwa wajue na tuwakumbushe kwamba inawezekana dabi zilizopita zote zikawa hazina mwenyewe. Yaani siku kama ya kesho unaenda watu wanasema dabi haina mwenyewe, au wanaweza wakasema kwamba unaweza ukawa bora kwenye dabi lakini bado usipate matokeo, si ndio? Lakini kwa miaka ya hivi karibuni dabi yoyote inaamuliwa kwanza na kikosi kilichokuwa bora, na kwenye hilo sisi Yanga Afrika tumekwisha litimiza, si ndio? Manake cha kwanza sisi tumehakikisha tuna kikosi kilichokuwa bora uwanjani. Sijui mzee wangu Shabani Uda utanisaidia kwa sababu wewe kiumri ni mzee wetu na tumekupa hii mechi na upo Yanga muda mrefu. Sina hakika kama kuna dabi yoyote ambayo kati ya hizi timu mbili ziliwahi kushinda ikiwa na kikosi chenye wazee wengi. Sina hakika kwenye hilo. Sina hakika kwenye dabi kama hii, mnapokuwa na mshikamano, mnapokuwa na viongozi bora, sina uhakika kama mpinzani anaweza akapata matokeo. Mzee wangu Shabani atanisaidia kwenye hilo. Sina hakika unapoenda kwenye dabi kama hii, siku tatu kabla ya dabi ndio mnatengeneza kamati ya kwenda kuicheza hii mechi. Kwa maana kamati ije ishauri mnawezaje kwenda kucheza mechi ya dabi ili muweze kupata matokeo. Sina hakika kama hata sisi tulipowafunga goli 5 tulifanya kitu kama hiki. Lakini hakika niliyokuwa nayo ni kwamba unapokuwa na viongozi walioshikamana, unapokuwa na wanachama walioshikamana, unapokuwa na mashabiki wenye kiu na hamu ya kuiona timu yao muda wowote ule, unapokuwa na wachezaji wanaojua majukumu yao wanapokuwa uwanjani, basi na hakika sisi hatuna kazi ya kuwaelekeza wanaotuongoza wala watakaoenda kucheza uwanjani, isipokuwa sisi tuna jukumu moja la kwenda uwanjani na kutimiza jukumu letu la mchezaji wa 12, kwa maana ya kwenda kusapoti timu yetu na wachezaji wetu ili waweze kutupa matokeo. Na ndiyo maana wakati sisi tunafanya mabadiliko ya kiuongozi, ya kimfumo, wao wenzetu walitucheka, si ndio? Wakati sisi tunahangaika kutafuta wachezaji waliokuwa bora, wao walitumia muda mwingi mitandaoni kutubeza na kutucheka. Wakati sisi tunawaelekeza kwamba hawa wachezaji mnaowaleta sio wachezaji wa kucheza ligi ya NBC, wao walitucheka na kutubeza. Lakini leo maji na mafuta vimekwisha anza kujitenga na mmeona sasa hivi wenzetu wanapambana kuigombea nafasi ya pili. Kwa maana kwa sasa hivi tulipofikia, ligi ikianza tu tayari inafahamika kwamba Yanga ni bingwa, lakini nafasi ya pili haina mwenyewe. Haya yote hayajaja kwa bahati mbaya ndugu zangu, yamekuja kwa sababu wanayanga mlikubali kumpa Engineer Hersi atuongoze na atuletee wachezaji waliokuwa bora ili sisi tutimize jukumu moja tu la kwenda uwanjani na kusapoti timu yetu. Asante. Na ndio maana kama mmechunguza, kuna watu wana wasiwasi. Wapo watu wana wasiwasi kwenye hii mechi. Mimi nataka niwahakikishie, yaani hata ufanyeje uwezi ukamuelekeza Pacome atakapokutana na golikipa yoyote kati ya wale nini cha kufanya. Yeye mwenyewe anajua afanye nini. Uwezi ukamwelekeza Diarra kitu cha kufanya, kwa sababu kwenye AFCON Diarra unamfahamu vizuri, kwenye ligi kuu ya NBC Diarra tunamfahamu vizuri, kwenye Champions League Diarra tunamfahamu vizuri.
Hakuna mtu anayeweza kumwelekeza Diarra nini cha kufanya siku ya tarehe 20. Sasa mimi nitawaambia mechi hii inakwenda kuamuliwa vipi. Kitu cha kwanza, ili tuweze kushinda, na ni huu ujumbe kutoka kwa wachezaji wetu, ili tuweze kuweza kushinda kwenye hii mechi ni lazima uwanja tuugeuze kuwa wiki ya mwananchi. Mmenielewa? Kwa maana imezoeleka kwenye dabi, kwenye wale watu 60,000 tunaugawa katikati, si ndio? Kwa maana sisi huku na wao huku. Lakini kwenye mechi hii, kwa sababu wamekwisha ingia ubaridi, twendeni sisi tukaujaze huo uwanja ili tuigeuze mechi hii kuwa wiki ya mwananchi. Wachezaji wetu watakapoangalia majukwani wakaona kuna kijani na njano, manake watakuwa wamejihakikishia kwamba maagizo yao sisi tumekwisha yatekeleza. Lakini nyinyi pia mtakuwa mmesikia, mmepita mitandaoni, kwenye vyombo vya habari vimeripoti kwamba wenzetu wana mpango wa kususia hii mechi kwa maana ya mashabiki wao wasije uwanjani.
No, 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 Cerna.
Kitu cha kwanza tunachotakiwa tuwape ujumbe ni kwamba kwanza hawana sababu za kususa. Sisi tuliwahi kupita kwenye nyakati ngumu kuliko wao, si ndio? Lakini hakuna siku ambayo tulisusa au tuliisusia timu yetu. Wote kwa umoja wetu tulishikana kwenye nyakati zote, iwe mvua iwe jua, tunapata matokeo hatupati matokeo, lakini wote tulikuwa tunakwenda viwanjani. Lakini wao wanaipenda timu yao ikiwa inapata matokeo tu, lakini ikikosa matokeo wanaikimbia. Sasa sisi tunataka tuwape ujumbe mmoja. Wao si walijiita nguvu moja, si ndio? Si walijiita nguvu moja? Kwa hiyo tunategemea kama kuna nyakati hiyo nguvu moja inahitajika ifanye kazi, basi ni tarehe 20, si ndio? Lakini wasipokuja uwanjani, waambieni, badala ya kutumia slogan ya nguvu moja, wanatakiwa angalau watumie slogan ya ndevu moja. Manake nguvu moja itakuwa imewashinda. Lakini ndugu zangu, katika dunia sasa, ni sehemu gani unafundishwa ukiwa unaenda kucheza kwenye dabi unatakiwa ukimbie kambi ambayo umeitumia zaidi ya nusu msimu au msimu mzima na kwenda kujiandaa sehemu nyingine? Ni lini walienda huko Zanzibar walipoenda, walivyorudi Dar es Salaam kwa miaka ya hivi karibuni walipata matokeo? Sasa yawezekana wanajidanganya, yawezekana wanaamini wakienda Zanzibar wanaweza kupunguza idadi ya magoli. Wazee wetu wamekwisha sema hii mechi hakuna wanapoweza kutokea. Hii mechi tunakwenda kuwafunga kama tulivyozoea. Sijui imeeleweka? Na ndio maana tukamwambia yule msemaji wao, tukamwambia kwenye mechi hii kaa kimya, kwa sababu atakapozungumza atazungumza kitu ambacho hana uhakika nacho, kwa sababu timu nzuri hana, si ndio? Kikosi bora hana, wachezaji wengi ndio hivyo. Hebu ngoja niwaulize swali moja hapa. Nani anayeweza kukaa miezi mitatu bila mshahara? Anyoshe mkono. Hakuna, si ndio? Unawezaje kwenda kwenye dabi ukiwa unadaiwa huku? Inawezekana? Mchezaji anakuja uwanjani akiwa na mawazo ya rejesho. Mchezaji anakuja uwanjani akiwa na mawazo ya kulipa ada za mtoto, alafu mchezaji huyo huyo unataka akupe matokeo dhidi ya timu iliyokuwa bora barani Afrika. Wataweza?
Alowe mbaya.
Kwa hiyo ndugu zangu, hamjakosea kuwa wananchi, hamjakosea kuwa Yanga Afrika, hamjakosea kuchagua viongozi hawa ambao tupo nao kwa sasa, kwa sababu Wanajua wana Yanga mnapenda nini. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna sababu ya mechi hii kuangalia kwenye TV wakati Pacome, Diarra, Aucho na wachezaji wote watakuwa ndani ya Benjamin Mkapa wakiwa wanatutafutia points 3. Alafu wewe mwana Yanga ambaye mechi hii tumeigeuza kuwa wiki ya mwananchi unaamua kubaki zako nyumbani, utakuwa umefanya usaliti ambao sio wa kawaida. Sisi wana Yanga huwa tunasema daima mbele nyuma, daima mbele nyuma. Hebu tukumbushane kidogo. Leo, leo ndio leo. Nini ikitokea? Kwa sababu mpira ili uweze kupata matokeo, cha kwanza uwe na kikosi kilichokuwa bora, si ndio? Uwe na mwalimu mzuri, kwa maana benchi la ufundi, si ndio? Alafu tatu, na nyinyi huku muwe mmeshikamana na uongozi imara. Lakini kuna cha mwisho ambacho ni bahati. Sisi tuwaambie, ikitokea wamepata sare wao wameshinda. Ikitokea wamepata sare wao, ikitokea tumwafunga goli moja wao wamefanyaje? Kwa sababu hawana uwezo wa kutuzuia kwenye hii mechi, tukaishia kuwafunga goli moja. Kwa kikosi gani walichokuwa nacho? Kwa mchezaji gani waliokuwa naye? Yupo mchezaji wao simsemi, yupo mchezaji wao simsemi, lakini ndio mchezaji ambaye kwa rekodi ambazo tunazo, kwa wale wafanyabiashara wa Kariakoo wanasema huyu ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kununua vipodozi vingi, lakini simsemi, simsemi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukianza kwenye eneo la ulinzi, hawana mchezaji hata mmoja mwenye uwezo wa kuchukua nafasi kati ya wachezaji tuliokuwa nao sisi, si ndio? Wana mchezaji kama Diarra, Dickson Job, Mwamnyeto, Baka, Lomalisa. Kwenye eneo la viungo wana mchezaji anaweza kupata namba kwetu. Kwenye eneo la ushambuliaji wana mchezaji anaweza kukompiti na wachezaji wetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ya Jumamosi ya tarehe 20 wanatakiwa watumie muda mwingi kudefense kuliko kushambulia, si ndio? Ikitokea wameshambulia kama tutakavyoshambulia sisi, basi tunakwenda kuandika historia nyingine, si ndio? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, siku ya kesho hatuna sababu ya kubaki nyumbani. Hata inyeshe mvua ya mawe, tunapaswa twende uwanjani tukasapoti wachezaji wetu. Walichotuambia wachezaji wetu, ikitokea tumepiga full house, si ndio? Basi mnara lazima usimame. Ikitokea tumepiga full house, mnara ufanyeje? Na tuwaombe watani zetu, kama wana matatizo, kama wana migogoro ya aina yoyote, wasisuse kuja uwanjani. Isipokuwa wanachotakiwa kufanya, watumie fursa ya kuja uwanjani kuishangilia Yanga ili wapeleke ujumbe kwa wachezaji wao, kwa sababu ukisusa hawatajua kama umesusa, wao wataamini hauna kiingilio, umeamua kubaki nyumbani. Lakini ukija Yanga anashambulia, ukaishangilia Yanga, utakuwa umepeleka ujumbe mzuri kwa viongozi wao kuliko njia nyingine yoyote ambayo wanataka kuitumia. Si imeeleweka hiyo?
Wazee wanataka mabango yafanyeje? Mabango yaanzie? Mabango yaanzie Manzese. Sasa mechi iliyopita tulimfukuzisha kocha, si ndio? Mechi iliyopita tulifanyaje? Leo ni Ijumaa. Hatutaki baada ya mechi wamsingizie mtu. Tunachohitaji kabla ya mechi haijachezwa waweke orodha nani anapaswa aondoke baada ya mechi kuisha. Wasije wakamkaanga ndugu yangu Ahmed Ally, wasije wakamkaanga ndugu yangu Ahmed Ally wakiamini kwamba yeye ndio anacheza pale namba 9 au yeye ndio anacheza beki. Yule kama hamjajua ni kama Mwanasesere. Mnamjua Mwanasesere? Mnamjua? Mnamjua eh? Yule kuna mtu ana remote, yeye kazi yake anazungumza hata ambacho hakifahamu, na ndio maana yuko tayari kukwambia mechi hii akifungwa goli 4 anaacha kazi. Yaani kwa golikipa gani? Hebu tujiulize. Golikipa wao namba 1 ni nani? Huyo golikipa mnayemsema, huyo golikipa mnayemsema aombe Mungu hali ya hewa iendelee kuwa hivi hivi. Ikitokea jua limetoka mchana hawafanyaje? Na ndio maana kama mmegundua hata kwenye mechi za kimataifa kwa asilimia kubwa walikuwa wanatamani kucheza usiku, si ndio? Kwa sababu wanajua mchana golikipa wao wafanyaje? Sasa hii mechi tunawakumbusha ni saa ngapi? Jua linakuwa bado halijazama, si ndio? Kwa hiyo maana yake watubadilishie golikipa. Kingine wanaenda kuchezea